Watu na mitungi hushuhudiwa katika vyanzo vichache vya maji vilivyopo, ikiashiria dhiki wanayopitia. Wanalalamika kuwa mikakati ya usimamizi wa maji inayobuniwa inafaa kuvunjwa kwa kushindwa kuyatekeleza majukumu yake. Tatizo la maji katika kaunti ya Kajiado limekuwa donda sugu kwa wakazi hapa na pia wanabiashara, na ikiwa ni mikakati thabiti haitawekwa, basi uhaba wa maji utaendelea kuwasababishia dhiki wakazi wa maeneo hayo.
Zamani tulikuwa tunaendea maji na mitungi huko kwa Wakava na ni mbali. Tushabeba mitungi tukitoka kwa Wakava kulete hapa. Bahati nzuri Saitoti hata wakati huu ni Saitoti, kama angekuwa hai hatungekuwa hapo tuko. Saitoti akakuja akatuchimbia maji na akatuambia ni ya watu wa kijiji hii. Tulipochimbiwa maji ndio ile komiti imechaguliwa. Unajua komiti wakija wanakuja na mipangilio yao. Ikawa hawa wanakuja na njia yao, hawa wanakuja na njia yao. Sasa ikawa ni kama kupigana, na ndio tunataka uchaguzi wa wanakomiti ya maji.
Tulikuwa tumekuja kuangalia mambo ya maji yetu, kwa sababu hii maji yetu iko na shida tofauti. Kitu ya kwanza, MC mpya akichaguliwa lazima kuwe na komiti yake, lakini hii komiti ilichaguliwa, hatujawahi kuona komiti ingine mpya, bado ni komiti ya zamani. Kwa hivyo ndiposa tunataka hata sisi hawa wa komiti mpya imechaguliwa ya MC mpya, tukuwe na komiti ingine yetu mpya.
Mambo ya maji kwa hii kijiji, ningetaka kama maji ingeweza kufikia watu karibu, iwache kukuwa ni point hii moja, iwe maji inakaribia karibu na wananchi, ndio isiwe na milolongo mikubwa ya kuchota maji, juu watu wanaanzaga kuchota maji saa 9 usiku.
Watu wengi wametoa sababu zao kusema wangetaka new kamati, lakini sisi kama serikali ni lazima tufuate ile taratibu ziko za kuita mkutano, then hiyo current committee ilete i handover, ilete details zao before new elections, kwa sababu tukipata ofisi mpya na bado kuna vitu hazijakuwa clear, then itakuwa ni shida ya ile kamati ingine.